Yes, mambo vipi mtu wangu wa nguvu, langu jina naitwa Fabian Bwakila. Haya, ngoja nikusanue mtu wangu wa nguvu. Siku ya jana Diamond Platnumz alikuwa anafanya show kubwa sana, show ya kitaifa, show ya kidunia katika usiku wa tuzo za Kafu. Sasa wakati Diamond anatumbuiza pale bwana, miwani ilimdondoka au sijui alitoa akaiweka pembeni. Sasa alipomaliza kupiga show yake akashuka mpaka nje ya stage. Sasa wakati yuko backstage kule ndipo akakumbuka kwamba amesahau miwani yake stejini. Oya. He. Basi mtu mzima Diamond Platnumz akasema usinitanie. Basi Diamond Platnumz alipokumbuka miwani yake kuwa ameiacha stejini, akamchukua Diamond Platnumz akamweka pembeni, alafu akamchukua Nasibu Abdul taratibu na kuanza kusogea kupanda kwenye ngazi za jukwaa na kwenda mpaka kwenye jukwaa ambapo alipoiacha miwani yake. Sasa hichi kitu bwana kimezua gunzo kubwa sana. Kuna wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, anawezaje kuirudia miwani ambayo Karume inauzwa shilingi 3,000 5,000? Kwa nini amelizalilisha taifa? Kwa hiyo watu wengi sana wameweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na miwani ya Diamond. Wengine wanasema hichi kilichotokea kilishatokea hata kwenye kofia, wakati kofia yake imebebwa pale, ilikuwa hivi hivi na ambavyo ilivyotokea kwenye miwani. Huyo ndio msanii Diamond Platnumz. Ameirejea miwani yake stejini. Hatari sana. Ni kwa udhamini mkubwa sana wa Mr Furniture. Lakini leo tumepata mdhamini namba 2 anaitwa D Dangote Classic Wear. Anapatikana Keko. Mr Furniture anapatikana Keko na Dangote Pamba Kali, Dangote Classic Wear. We wacha kabisa, ogopa matapeli. Anaitwa Dangote, mzee wa utumbo. Kama wewe unapenda kupendeza pendeza mambo ya kushine, Dangote mzee wa kushine. Anauza nguo bei rahisi kabisa, bei imekufa. Usipopendeza utake wewe. Kwa hiyo wanangu wote wa Keko mnaweza mkasogea kwa Dangote pale, Dangote Classic Wear kwa ajili ya kujipatia t-shirt, jeans. Anauza nguo za kike na za kiume, nguo za kijanja. D Dangote. Haya, lakini pia nakukumbusha kwamba Mr Furniture kwa mahitaji ya furniture yoyote ile ambayo unaitaka wewe, unataka kitanda, kabati, dressing table, nini unataka, basi muone Mr Furniture kwa ajili ya kujipatia furniture yoyote. Elewa neno yoyote.